Je, unaifahamu sauti hii?
Mama, mi siendi shule leo, kichwa kinaniuma sana.
Subiri, usinijibu kwanza. Leo nakutana na msichana ambaye anafanya sanaa ya unakilishi sauti. Aliwezaje yote haya ingalikuwa sanaa hii bado ni changa nchini? Mimi ni Hadija Halifa. Tafadhali kaa karibu na tarakishi yako. Hodi.
Karibu.
Asante. Mambo.
Poa, karibu.
Asante, hapa ndo nyumbani.
Karibu sana.
Endeleaje?
Tunaendelea vizuri, tunashukuru. Kwa kweli nasikia fahari sana, hasa pale ambapo naona kabisa wale watazamaji wanafurahia kile kitu wanachokisikia na wanachokiona, na wanapokuwa na mtazamo chanya juu ya kile kitu ninachokifanya.
Katika sanaa hii watu wengi hawatambuliki katika kimuonekano bali kisauti. Kwako wewe iko vipi katika kujitengenezea jina na kuwa maarufu zaidi?
Kwangu mimi natumia mitandao ya kijamii kama Instagram kuweza kushare baadhi ya kazi zangu ambazo ninafanya, ili watu wakiona wanajua kwamba kumbe sauti hii ndio imefanywa na mtu huyu. Safari yangu mpaka kufikia kutumbukia kwenye unakilishi sauti, miaka ya katikati ya mimi kumaliza masomo, na wakati huo kipindi chote hicho sikuwahi kuwa nimeajiriwa kutokana na kitu ambacho nimesomea. Kwa hiyo nikafikiria sasa, kuna kitu ambacho mimi najihisi ninacho. Kwa nini nisitumie hiki kitu ambacho nahisi ninacho kuweza kuniendeshea maisha yangu ya kila siku na pia kilete athari ya namna yoyote katika jamii.
Kazi hii si rahisi kama tunavyoitazama. Kwako wewe inakuia ugumu kiasi gani katika kuikamilisha?
Uko sahihi kwamba hii kazi sio rahisi kama watu wanavyoitazama. Ni kazi ya sauti, lakini inahitaji sanaa pia ndani yake. Kwa sababu kumbuka wewe upo katika hali ya kawaida kabisa, lakini yule mtu unayemnakilisha sauti atakuja katika hali mbalimbali.
Ama kwa hakika sanaa inaweza kubadilisha silka ya mtu. Nazungumza na mashabiki, wanaitazamaje hii sanaa?
Sanaa hii ina mvuto na inamfanya mtu pia aweze kuendelea kutazama kwa sababu inakuwa kwenye lugha yake.
Kwa kupitia wasanii wa sanaa hii, je, wanaweza kuwa chachu ya mabadiliko kwa jamii?
Ndiyo, kwa sababu ya husika wanaozicheza zinaweza kuleta mabadiliko katika jamii na watu wanaweza kujifunza zaidi kupitia wao. Lakini vile vile wameturahisishia zaidi kutuletea katika lugha ya Kiswahili sanifu.
Mara nyingi umekuwa ukinakili sauti za watoto. Hii unaiweza vipi?
Kuna kitu nilihisi kiko ndani yangu na umekuwa mchezo wangu mkubwa sana tangu nikiwa mtoto mdogo kujaribu kuiga visauti sauti vya watoto wadogo.
Tuwe tuna tabia nzuri, tusiwafukuze wenzetu nyumbani, tusiwe tuna tabia mbaya. Pia nafurahi kuangalia katuni na kusikiliza sauti ya Myra. Hivyo tu ndo nafurahia.
Lakini matarajio yangu ni kwamba inifikishe mbali zaidi, iendelee kunifungulia milango tofauti tofauti kupitia ninachokifanya sasa hivi.
Kipawa ulichonacho kinaweza kuwa funguo katika milango mingine, kama ilivyokuwa kwa Amina. Ni mnakilishi sauti, lakini pia ana matarajio ya kuitambulisha nchi yake katika mataifa mbalimbali na kujitengenezea njia katika mafanikio. Mimi ni Hadija Halifa. Kipawa ulichonacho kimebeba fursa zaidi. Kwa heri!